Baraza la Vijana la Chadema Taifa limeitaka timu ya maridhiano ya chama hicho inayoongozwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kwenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba kupitia njia ya maridhiano kesi za kisiasa zinamalizika na kupatikana kwa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi nchini Tanzania. Mwenyekiti wa Baraza la Vijana la Chadema Taifa Bwana John Pambalu amesema kwa takriban miaka 7 ya uongozi nchini Tanzania kumeshuhudiwa wimbi kubwa la viongozi wa kisiasa kuishia mikononi mwa dola, huku wengine wakibambikiwa kesi, hali iliyosababisha wengi wao hivi sasa kutumikia vifungo.
Tunaitaka iende mbele zaidi, tunaitaka iende mbele zaidi ili tuweze kufikia malengo ambayo kama chama tunakusudia kuyafikia. Moja kati ya malengo ambayo kwa kweli tunakusudia kuona yameafikiwa kuhusiana na masuala yote ya maridhiano, kwanza ni kumalizika kabisa kwa kesi za kisiasa. Wanasiasa takriban 400 kesi zao zimemalizika na wamepata uhuru, wameweza kutoka, wametoka jela, wanaendelea na uhuru wao, ukiachilia mbali katibu wetu wa jimbo la Nyamagana ambaye bado anatumikia kifungo cha miaka 3 jela. Lakini pia ziko kesi za kisiasa ambazo bado hazijamalizika. Ninyi waandishi wa habari mtakumbuka kwamba aliyekuwa mwenyekiti wetu, kaimu mwenyekiti wetu wa Kibaha, Mohamed Issa Saimoni, sasa ni mwaka wa 4 yuko ndani kwa kesi ya madawa ya kulevya. Ni moja kati ya kesi za kisiasa ambazo bado zinaendelea. Lakini pia kesi inayomkabili mwenyekiti wetu wa vijana wa mkoa wa Njombe George Sanga na wenzake ambao sasa wanauanza mwaka wa 3 katika magereza mbalimbali, gereza la Njombe na kule Iringa. Ni moja kati ya kesi za kisiasa ambazo sisi Baraza la Vijana wa Chadema Taifa tunasema tuzipazie sauti ili haki iweze kutendeka. Vijana wenzetu ambao tunaamini kabisa kwamba wamekuwa gerezani kwa miaka 3, kwa miaka 4 kwa sababu za kisiasa, warudi waendelee na maisha ya familia zao, waendelee kujenga taifa letu. Kwa hiyo tunaitaka timu ya maridhiano iendelee kusonga mbele kuhakikisha kwamba tunamalizana kabisa na kesi za kisiasa.
Pamoja na hayo, Pambalu ameipongeza timu hiyo ambayo sasa inaendelea na maridhiano ikiwa ni takriban miezi 7 tangu ianze, licha ya uwepo wa maneno ya kisiasa ya kumdhihaki mwenyekiti wao na chama kwa ujumla. Katika hatua nyingine, Bavicha amesema hali ya ongezeko la deni la taifa inazidi kutia shaka, huku kukiwa na ongezeko la mfumuko wa bei za bidhaa ambao umekuwa na athari kubwa kwa wananchi wa kawaida.
Ukuaji wa deni la taifa umetutisha sana vijana wa Chadema. Ukweli ni kwamba serikali ilianza kukopa tangu utawala wa Rais Nyerere. Nyerere hakuipenda mikopo, ila alikopa baada ya nchi kuingia kwenye crisis kubwa baada ya vita ya Kagera. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 24 ambacho Nyerere amekuwa madarakani, tangu mwaka 1961 mpaka 85, Nyerere aliweza kukopa trilioni 3 peke yake. Akaingia Rais Mwinyi 85 mpaka 95 akakopa trilioni 18. Akawa ameongeza deni kwa trilioni 18. Obviously alikopa trilioni 15 yeye mwenyewe, ukiongeza na 3 za Mwalimu zikafika trilioni 18. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 10 ya Rais Mwinyi alikopa wastani wa trilioni 1.5 kwa mwaka. Akatoka Mwinyi 95 2005 akaingia Mkapa. Mkapa hakuamini katika madeni. Kwa hiyo badala ya kuongeza deni la taifa alilenga kulipunguza zaidi. Aliweza kulikata kwa trilioni 8 akalipa madeni, akabaki anadaiwa trilioni 10. Kikwete akalikuta deni liko trilioni 10 akalifikisha trilioni 31. Likawa ni ongezeko la trilioni 21. Sawa na wastani wa kukopa trilioni 2.1 kila mwaka. Kikwete akaondoka akaingia Magufuli. Magufuli kakopa kutoka trilioni 31 akafika trilioni 60. Kwa muda wa miaka 5 aliweza kukopa trilioni 29. Yeye alikopa wastani wa trilioni 5.8 kila mwaka. Akaingia Rais Samia akalikuta deni la taifa liko trilioni 60, sasa limefika trilioni 91. Kwa muda wa miezi 18 tu ya uwepo wa madarakani wa Rais Samia amekopa trilioni 31. Kwa vijana makini wa nchi yetu lazima wajiulize, nchi inaenda wapi? Nchi inaenda wapi? Ukisikia miradi ambayo wanasema wamekopea, ndiyo miradi ambayo Awamu iliyopita Rais Samia akiwa makamu wa rais, wanasema waliijenga kwa fedha za ndani. Utasikia tumekopa tujenge standard gauge, lakini kuna hatua zilizokuwa zimepigwa na mlisema mlijenga kwa fedha za ndani. Vijana wa Tanzania wanaiona hatari ya vijana hawa wa sasa na wadogo zetu wanaokuja baada yetu. Serikali itakayokuja baadaye itacorrupt.
Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.